Emo Express. Kawaida tunamfuata kufanya naye interview. Sasa kawaida ukifika sehemu ni lazima usapoti. Ukifika sehemu ni lazima usapoti. Hapa kuko kitabu. Hii ni fimbo ya mchungaji. So mimi kama imenigusa ni lazima nikamate moja, kamata hiki kiko safety, acha nikamate hichi kwa sababu hii ni fimbo ya mchungaji. Chukua hii, chukua na hii hapa, hatuwezi toka bila kusupport. Na unajua muko jinja, takamata jinja, kamata jinja, na muko na mengo, unaweza rudia baadaye kamata mengo nayo. So hapa tunapenda kuonesha kwamba jambo, mimi si muumini sana wa biskuiti, lakini nitakamata kwa sababu ni hapa tena kwa siku ya leo. Gisi tulisema hapa tuko M Express, kama gisi mmeona video zetu za hapo mbele, tumeingia. Lengo ni kuonana na mmiliki wa M Express, na tunayo maswali kadhaa wa kadhaa kwa ajili ya jamii yetu hapa Lexington, na tuko na shabaha na kiini kwa nini tunakuja hapa kwa siku ya leo. Sie media yetu ni kwa ajili ya jamii, sio kwa ajili ya wengine vikundi vikundi, hapana. Ni kwa ajili ya kusikia nje na ndani hali iko inaendeleaje, na sitoenda kumsemea, atajitambulisha na baada ya hapo tutaanzia hapo na kuendelea. Ewan, jambo tena, habari ya masiku,
Jambo jambo, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
kazi inasemaje?
Kama kawaida changamoto hazikosi, lakini tunashukuru Mungu tunaendelea kupenyeza.
Naona ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi kwa kipindi chetu cha TKTV. Najua ni safari ya kwanza kama sijakosea.
Yeah.
Najua kuna safari ambayo tulikuja, ilikuwa ni Jayo TV, na leo tumekutembelea rasmi. Kabla ya yote, tunaomba watu wa mashabiki wa TKTV wanaomba wakufahamu wazifa, nini na nini unamiliki na nini unatarajia na historia kidogo kwa fupi. Karibu.
Mimi kwanza niwasalimie watazamaji na wasikilizaji wa TKTV, na hata kabla sijajitambulisha niwaombe waendelee kufuatilia mtandao au redio hii na TV, wajiunge na kwa maana ile inaitwa kusubscribe na kufollow, kwa sababu ndo inasaidia watu kupata taarifa kadri zinavyoendelea. Kwa majina kama ulivyoniuliza, ninafahamika kwa majina mengi. Majina yangu rasmi ya kizalikio ni Choma Elias. Lakini ile baada ya mtu kukua unakuwa na ule uhuru wa kuongeza au kupunguza jina, nikaongeza jina la Rabi. Kwa hiyo ninaitwa sasa Choma Rabi Elias. Na baada ya hapo kuna majina mengine tu ambayo yanaweza kawa ni ya kibiashara na kadhalika, wengine unakuta wananiita Tupatupa. Kwa hiyo limekuwa kama jina pia, vitu vya namna hiyo. Kwa hapa nilipo ninafanya shughuli mbalimbali. Nafanya shughuli mbalimbali kama vile huduma za kijamii, lakini pia shughuli za jikimu kimaisha. Kijamii au nilikuwa kama sehemu ya uongozi wa jamii yetu ya Mbondo hapa Lexington, lakini pia kibiashara tuseme labda kimaisha ninafanya biashara hapa Emo Express hapa tulipo kwa sasa hivi.
Tunamsikia kwa ufupi. Kwa hiyo jina haujapunguza, umeongeza kwa jina la Rabi. Kwa sasa majina ambayo yanajulikana na watu wote ni Rabi, lakini kwa jinsi alisema majina ambayo alipewa na baba na mama ni hiyo Choma Eliasi. Kwa siku ya leo tunakuja hapa sisi, hii ni redio ya jamii, na kama ni redio ya jamii tumefika hapa kufatana na posti yako, ndio kimetuleta hapa, ndio niko naangalia angalia hapa kwa sababu sisi kwa namna moja sisi wanaharakati huwa wanatuita ni wambea.
Karibu.
Umbea, najua umbea sio dhambi, lakini umbea ukiuropoka kabla mwenye habari yake ndo makosa. Yaani tuseme umbea ni kutoa taarifa kabla ya wakati. Najua kama kwa upande wangu mimi, lakini ndo tukaona sema hapana, ngoja tumtembelee muhusika, na ni wakati wa pilika pilika. Niko naangalia posti yako hapa uliposti, ndo niko naangalia hapa. Sipendi kusema bila kunukuu. Imeenda mbali hapa kabisa. Hii hapa posti yake, hii hapa, sijui kama itaonekana vizuri. Posti yake hii hapa inaandika michango inaisha, michango inaisha, chagua mwenyekiti Rabi. Tuanzie hapo, michango inaisha. Hiyo michango aina gani imeisha?
Yeah, ni swali zuri na watu wengi walikuwa wakiniuliza hilo swali, na hilo ni au niseme hicho ni kichwa cha habari ambacho niliandika kwenye
Na ni caption ya fly.
flyer au caption ambayo ni ya kutia nia ya kugombania nafasi ya wenyekiti wa jamii ya Mbondo hapa Lexington.
Yeah.
Na kama tunavyojua kila na kawaida kila mtu unapotafuta kuwa nafasi fulani ya uongozi ni hekima uwe na tuseme kitu anaita dira au sera.
Uwe na slogan, ni sera ya
Ehe. Sasa sera ambayo mimi nimeikaa na nikaangalia matatizo au tuseme changamoto zilizopo katika jamii, kwa upande wangu mimi niliona kwamba tatizo kubwa lipo kwenye swala la michango.
michango.
Kwa lugha fupi, tatizo kubwa lipo kwenye swala la pesa. Sasa nikakaa nikajaribu kuangalia options tulizonazo hapa Lexington na hapa niseme hapa Lexington kwa mantikio. Nikaona tuna option nyingi na tuna fursa nyingi, na fursa mojawapo ni hiyo ya kuvunja hiyo michango ambayo ni ya muhimu lakini sio ya lazima. Sisi tunaifanya iwe ya lazima, lakini tukiangalia kwa mbali bado tuna option zingine zinaweza kutufanya hiyo michango tuitupilie mbali na tukaendelea kufanya vile tunavyofanyaga vitu vingine bila kuathiri shughuli yoyote. Kama ni mazishi tutayafanya, kama ni kingine ambacho tulikuwa tunakifanya na michango tutakifanya bila hiyo michango kuendelea. Kwa hiyo nikaona kwa sababu hiyo fursa ipo, nikaona hacha niwaambie jamii ya Mbondo Lexington kwamba inawezekana sisi kuendelea kufanya hizi shughuli zetu bila ya michango. Hiyo ndio maana ya michango kwisha.
Imeisha. Manake hii caption yako haujaitia kwa bahati mbaya, haujaitia kwa slogan, yani inamaanisha uliifanyia tathmini, ukafanya valuation lugha ya Kimombo, afu ukaona yani umeiona kama inawezekana wananchi wa hapa kwetu Lexington wana uwezekano kila, kwa sababu michango yetu ni 75% ni kwa ajili ya vilio. Tuna uwezekano wa mtu kupoteza mtu na kumuhifadhi bila kuweka michango ama kupunguza michango.
Hiyo ndio maana yake. Watu wengi walifikiri ninavyoandika hivyo, wanafikiri labda ni like tutumie lugha kwamba labda kama ni kampeni tu au naongea tu
Ni maana tu, ni kampeni tu ya. Na ndio maana tumekuja hapa kuuliza hiyo neno kwa sababu
Na wengine wanaona kama ni kitu kisichowezekana.
Kisicho hiyo ndo swali.
Sasa mtu akifa, sisi watu tunachangia pesa ndio tunafanya maziko. Sasa bila michango tutazikaje?
Kuna watu ambao wako hapa zaidi ya miaka 10 na kidogo na hawajawahi kusikia.
Kusikia jambo hilo. Sasa itawezekanaje tuzike bila michango? Lakini mimi baada ya kufanya tathmini nimeona inawezekana, na sio kwamba nimekurupuka tu, hapana. Nimefanya tathmini na nimeona kuna opportunity za kufanya hicho kitu, na labda tena hata bila michango endelevu tutafanya zaidi ya vile tulikuwa tunafanya wakati tulikuwa na michango.
Okay. Sasa swali inakuja, watu wanasema umeshaongoza zaidi ya miongo nafasi tuseme nafasi zaidi ya tatu ama nafasi zaidi ya nne kwa miongo tofauti tofauti.
Yula tofauti tofauti.
Sasa kwa nini na wewe ulikuwa uko sehemu ambazo ziko na sauti, kwa nini hii idea yako haikutumika toka
Hapo zamani.
ulipokuwa mwa zote hiyo makundi?
Ni swali nzuri na wana haki ya kujiuliza hivyo, lakini tu mimi nikosoe kitu. Mimi sijawahi kuwa mwenyekiti wa Lexington, na kwa taratibu za uongozi mwenye sauti ya mwisho ni mwenyekiti wa eneo husika. Kwa mfano hata hapa Marekani tunaona sasa hivi watu wote macho yako kwa Trump. Je, wataenda kupigana Irani? Hawataenda, wanasubiria kila atakachokisema Trump kitafunga vyote. Kwa hiyo mwenye sauti ya mwisho huwaga ni mwenyekiti wa eneo, na ndio maana mimi najua kuna nafasi ya ukatibu inahitaji mtu, kuna nafasi ya mweka hazina inahitaji mtu, washauri, lakini sijaomba huko kote, naomba nafasi ya mwenyekiti kwa sababu ninajua nikiwa hapo nina mamlaka ya kushawishi mabadiliko chanya au positive changes ambazo zitawashitua wengi, watajiuliza imewezekanaje, na hiyo itafanya kuwa mfano wa kuigwa hata na siri na state zingine. Kwa hiyo nafasi niliyokuwa ninatumika sio nafasi ya maamuzi ya mwisho, lakini ninataka nipate nafasi ya maamuzi ya mwisho. Lugha nyingine ni kusema kwamba
Unapenda upate saini,
napenda nipate nafasi ya kusaini, ya ku final, ya kuwa na final say.
finalize, yes, final say. Yani kwa lugha moja inaonyesha hii idea yako haijaanza leo, ijapokuwa ulikuwa mwa yote makundi ulikuwa nayo.
Kundi.
Je, uliwahi kutokeza watu ama mwenyekiti wako aiza wa state aiza wa federal, hii idea kama inawezekana ili
Niliwahi kwa namna moja au nyingine. Utaona kwamba wakati mimi nimeingia, kwa mfano nimefanya kazi na mwenyekiti wakati alipokuwa mwenyekiti wa asiri, mwenyekiti Andre Mchinda. Kwa wakati huo ndio wakati ulianza rasmi kuanza kuweka ile watu wengine wana tunafanya fanya sasa hivi ya kuweka majina ya wenye kuweka michango. Ilianza kwa huo wakati, na hiyo nilikuwa naifanya mimi, ndio nilikuwa katibu. Wakati huo umepita, kumeingia kipindi cha ndugu Dunia, sikuwa kwenye uongozi, lakini nimeingia kipindi cha ndugu Efate. Kwa kipindi cha ndugu Dunia nilikuwa mwandishi kwenye state. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo pia nilisaidia mawazo, lakini haswa hiki kipindi ambacho ni cha ndugu Efate,
Ni hiyo ulikuwa mo state, ulikuwa ukiwa chini ya Nkwala ama
katibu chini ya mwenyekiti mstaafu Mzee Kafila, ya mwenyekiti wa state ya.
Mzee Kafila? Okay, wa state sana.
Baada ya hapo nimefanya kazi na ndugu Efate, na kipindi cha ndugu Efate ndio kipindi cha kwanza. Unajua tu kitu kikubwa kilikuwa nasumbua watu ni kujua hivi tuko watu wangapi, hivi tuko familia ngapi.
Tutafika huko.
Bondo Lexington. Hakuna M ya mbondo, mimi nilitumika kwa federal, kuna maana kwa umoja wa Bondo Marekani nzima. Hakuna siri yenye kuwa na mtandao kama Lexington. Sisi ni wa kwanza. Hata wengine wanauliza mlifanyeje, mnaweza mkatusaidia na sisi. Hii hapa ina uwezo wa kuweka hiyo michango tulikuwa tunaiweka. Unaweza ukaiweka tu hapo ukiwa kitandani kwako unaiweka, na mwisho wa siku unapata ile wanaita proof of contribution ya michango yako, tuseme kidhibitisho cha michango yako, na una claim kwenye tax wa kupunguzie ile deduction, yani ile michango uliyofanya. Hii website ina huo uwezo. Ukiangalia ina uwezo wa mtu kujisajili, unabonyeza pale inakwambia unataka ujisajili, unabonyeza hapo unajisajili.
Inakuonyesha.
Ah, okay. Tumeona na hiyo website, una uhakika walio wengi wanajua jinsi ya kuitumikisha ama sio? Haijalishi mtu kutokujua kuitumikisha.
Inaomba kusema kweli, sio, siamini kama wote wanaweza kujua. Wanaomba kuelekezwa. Na sisi kwa kujua mapungufu hayo, ndio maana ukiangalia hapa kuna option ya lugha. Tumeweka lugha tofauti kwa sababu tunajua kuna watu wengine hawajui Kiingereza. Ukibonyeza hapa inakuambia kama unataka Swahili utafanya hapo na inageuza hivyo vyote kwa Swahili.
Swahili, kwa Swahili
Kama unataka French utabonyeza French, inageuza vyote kwa French.
nageuza vyote kwa
Kwa hiyo inakuwa rahisi mtu kunavigate kulingana na uwezo wa lugha ambayo anaona kwake ni rahisi.
okay.
Yeah.
Hiyo moya ni teknolojia nzuri, na wakati ambao tuko kwa sasa hiyo inastahili kwa sasa, kwa sababu tujue, kwa sababu hata kama uko manyumbani kwako ama uko kwako, una uwezekano wa kuingia tu kompyuta yako na kujua tushakuwa familia ngapi na itakuonesha. Tuko huko swali ya kusema kama Wabembe ama Wabondo wa Lexington wanapenda kujua, kabla tujaenda huko, kuna mgombea ambaye nimeshafanya naye interview, nilimuuliza swali na muhifadhi jina lake, sijui kama ushamfuatilia.
Ni vizuri.
Nilimuuliza swali, na wewe akikupitisha, je, zile franga utakazozipata utakuwa unapeleka ku federal amaje? Yeye alijibu kama wanapenda wanichague, mimi sipeleki pesa ku federal, yaani yeye hatatumika na federal. Je, tuambie maoni yako we.
Mi maoni yangu, kila mtu na maoni yake na siwezi kuingilia uhuru wa mtazamo wa mtu, lakini kwa sababu umeniuliza maoni yangu, kwa maoni yangu mimi nafikiri huyo mgombea hayupo sahihi. Kwa sababu Wabembe tuna methali moja inasema kwamba fimbo unayompiga nayo mke mwenza usiweke uvunguni, usiweke kitandani au chini ya kitanda, kwa sababu siku moja hiyo hiyo fimbo na wewe itakupiga.
Usiweke kitandani.
Tunaposema emo, so Kiswahili chake kizuri ni umoja. Umoja hauna maklasi, hauna matabaka. Kwa sababu kama mtu anaanza mimi mchango wangu sitopeka kufedero, ina maana huyo mtu ni kama yuko anajibagua fulani au anajitenga. Mimi nafikiri njia nzuri labda ninaweza kumshauri hata kama ikitokea apite, sio kusema siwezi kupeleka michango wangu kufedero. Aseme kwamba mimi nitasaidia federo njia nzuri ya sisi kwa tunakusanya michango yetu pamoja. Kwa sababu tunaposema federo, federo hakuna sehemu utaenda eti hapa ndo federo. Federo ni siri, federo ni state. Gisi tunavyosaidiana state kwa state, siri kwa siri, ndo federo. Federo sio kwamba utaenda Arkansas eti hapa hii ndo federo, au utaenda Kentucky hii ndo federo. Hakuna kitu federo. Federo ina maana ndo ule umoja, ndo federo.
Hilo moja.
Sasa kama mtu anasema mimi sitakuwa napeleka yangu federo, kwa lugha nyingine anasema mimi sitakuwa na umoja na wengine bila kuelewa.
Wanasema pesa zinachangiwa Lexington ama pesa zinachangiwa mu state ya Kentucky. Federal, tukisema federal maanake pale kwenye rais ya federal anaishi. Kama iko Minnesota, zinabidi pesa kwanza ziende Minnesota
Minnesota kabla ya kwenda zinakotarajiwa kwenda.
kabla kuenda kwa mfiwa ama kwa sehemu ambayo inahitajika. Zile pesa zinachukua process, sijui ziingie mubenki, bazibadilishe, afu tena ndo zije kufikia mwenye mahitaji ya zile pesa. Kwa ile transfer gisi franga zitaenda hazirudie gisi ilivyo.
Zilienda.
Kuna uhakika?
Mimi niseme hivi, Wabondo tuko na tatizo. Kwa sababu gani? Ni kweli hiyo ni process. Mfano pesa zinatakiwa ziende kwa mfiwa, Tuseme Tennessee, sie Kentucky, Lexington, nini Louisville tumechangia. Hizo pesa kwanza ziende kwa mwenyekiti, tuseme mwenyekiti yupo Missouri.
Mizuri.
Zinaenda kwanza Missouri, ndo zitoke Missouri ziende Tennessee. Kweli ni mchakato, lakini hakuna kitu kinakosa mchakato. Nafikiri swala la msingi, kitu cha msingi narudia, ni utaratibu wa kurahisisha huo mchakato na uwazi wa huo mchakato, kwa sababu hivi ni sawasawa na kusema mtu mwingine anaweza kusema wewe unasema utapeleka federal na mimi raia naichangia hela yangu sitapeleka kwanza kwa wewe mwenyekiti alafu ndo iende kwa mfiwa, si mfiwa tuko naye hapa Lexington. Kwa hiyo mimi nitaitoa mfuko napeleka kwa mfiwa. Sina hiyo ni rahisi kuliko tena kupeleka kwa mwenyekiti wa Lexington. Sasa ndio kile kile cha federal tena. Kwa hiyo utakuta mtu ndo anasema kwamba fimbo na mpiga mwenzio au mke mwenza mwenzio, angalia vizuri sije kakupiga na wewe mwenyewe. Swala la msingi ni kama ni kupeleka kwa federal. Ile federal ni kama eneo la kukusanyia, zinatoka Missouri, zinatoka Kentucky, zinatoka huko, zinakuta zimefika ngapi? Zimefika kadhaa. Haya, tupeleke. Sasa ule mchakato ule uwe na uwazi na uwe wa kuridhisha kwamba zimeenda hivi na zimefika pale hivi. Hicho ndio cha msingi.
Nina swali, unaamini kama kuna ukweli wote kama hakuna transparent ya pesa?
Ni kweli, sio tu kwenye federal, kuanza kwenye siri. Transparency ya pesa haipotelei kwenye federal, huko tunakuita kwenye federal.
Inaanza hapo.
Transparency inaanzia kwanza kwenye siri.
Okay. Naona umejibu hiyo swali sahihi, kwa sababu watu wanapiga kelele sana kwa hiyo, na ndio maana wanasema kama pesa kuenda ku federal ziende kule zikuje huku, hawaoni umuhimu wa nani wa federal, kwa sababu napenda niulize kwa sababu mimi hata kama najua sio kazi yangu, kazi ni ya kwako ama ni ya kwenu nyinyi ambao mmeshatumika sehemu sehemu hivi. Mchango wa mwenyekiti wa federal ni nini kwa state ama kwa siri?
Mchango wa mwenyekiti wa federal kwa uzoefu na uelewa wangu, mimi ku federal nishatumika miaka haikosi 4 sasa hivi. Nimetumika na mzee Bela Mabwe, nimetumika na mzee Andre. Kwa hiyo nina uzoefu fulani wa mchakato mzima unavyoenda. Nimetumika kwenye state na mzee Kafila, nimetumika kusiri na mzee Andre na mzee Efate. Kwa hiyo hizo level zote mimi nimetumika. Umuhimu wa mwenyekiti wa federal tunaweza kulinganisha ni sawasawa na umuhimu wa mwenyekiti wa state kwa state yake. Kwa sababu the state chini yake kuko wa the city. Ni sawasawa na the federal, ina maana mwenyekiti wa federal chini yake kuko wa the state.
On the state.
Sasa kitu kimoja ana umuhimu sana kusema kweli. Kwa mfano tukiangalia tu hivi karibuni, mfano hivi karibuni kulikuwa hiyo walikuwa wanaita mchango wa mwana wekonje, kitu cha namna hiyo.
Tunaelewa.
Ile kitu kama imefika angalau kukamilika na kuiva vizuri, imeanza kupigwa kwenye federal, ndio ikaja kushushwa huku chini, endeleeni muhamasishe sasa huko. Kwa hiyo unaona ule umuhimu wa watu kwanza kukutana sehemu ili wajenge kitu fulani alafu waje kuambukiza huku ni muhimu mkubwa. Na umeona kumepatikana hela haizidi 10,000 na haipungue 10,000 na zaidi. Na ndio inaonekana kama ni ndogo. Ni state kama ni 4 3 zime respond. Sasa hebu fikiri kama state zote zinge respond, unaona ingekuwa ni kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu kwamba ule wa federal ni mtu anayefanya watu wakutane, au ni eneo ambapo state zinakutana. Pasipokuwa ile federal leadership ya federal, maana yake ni kwamba state zitakuwa zimeparaganyika, hazina mahala pa kukutana.
Hivi kwa uelewa wako kuna wenyekiti wangapi wa federal hapo Mwamerika?
Kwa uelewa wangu, niwe tu mkweli, kwa uelewa wangu, kiuhalali kuna mwenyekiti mmoja. Lakini ki practically niseme, sijui ninaweza kutumia neno, kwa uhalisia uliopo kuna wenyekiti zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja. Na wote wanapenda kusema kama kukiwa zaidi ya mmoja, yani kuna mastate ambayo yanaunga huyo na kuna wengine ambayo hayamuunge huyo. Wakati wa vilio, hiyo ndo swali langu la msingi.
Ile upo sahihi.
Swali langu la msingi, kama kuna kiongozi wa state zaidi ya mmoja na Pesa zinakongolewa, mtu anafiwa Lexington, anafia Tennessee, anafia sijui Georgia. Hizo harakati ninakuuliza kwa sababu umetumika hiyo nafasi ya uandishi, na mwandishi ni mtu mkuu sana kwa government. Mnajua hii state, mnajuaje hii state inaongozwa na mtu fulani?
Kwanza tangu alipoanza kipindi cha mpito mzee Ebela Mabwe, of course hapo mwanzoni alivyoanza hiyo michango ilikuwa inaenda kufedero, lakini baada ya kuona hizo changamoto zilizopo, kulikuja uamuzi wa kusema kwamba kila state iwe inapeleka, inakusanya, alafu inapeleka moja kwa moja kwenye yule mwenyekiti wa state kulikotokea tatizo.
Bela Mabo.
Kwa hiyo tangu hapo mpaka amekuja kuingia mwenyekiti tuliye naye Andre Mchinda, hakuna michango inaenda kwa federo hii haswa ya vilio. Ya vilio kila the state anaombwa ahamasishe watu kwenye state yake wachange, na ile michango iende moja kwa moja kwa state husika, alafu yule ndo atatoa ripoti kwa federo kwamba nimepokea fulani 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 fulani.
Yes, hapo hapo atatoa kwa federal. Swali narudilia pale pale, atatoa kwa mwenyekiti yupi?
Gani?
Kwa sababu inawezekana mimi jina langu liko kwa Andre Mchinda, inawezekana jina langu tena liko kwa mwingine mtu, inawezekana jina langu liko sijui kwa Mkwala tu, tuseme hivyo kwa sababu naye anajulikana ni na hapa katikati palikuwa pako mmomonyoko mwingine, nasikia kuko wengine kikundi ambao imeenda against Andre Mchinda, kuna ingine kikundi ambayo iko naye inaendesha zingine state zake. Sasa swali ni kusema hiyo pesa ama hiyo ripoti inaenda wapi kati kwao wote watatu ama wanne?
Inaenda wapi? Wabembe wanasemaga hivi, mwenyeko na macho aambiwi ona. Yaani ukiwa na macho hautosubiri kuambiwa ona, ukifungua tu utaona. Ukweli uliopo, mwenyekiti wa Mbondo Marekani ni Andre Mchinda, kwa sababu kitu kinafanya mtu awe mwenyekiti ni kwamba mchakato wa kuwa mwenyekiti umefuatwa vipi. Tukienda kwa mfano, tuanze huko kwa hiyo kundi unasema ipo against Andre Mchinda, walichaguliwa vipi na nani wakati gani? Tukienda kwa upande wa huyo ndugu zetu Mkwala, alichaguliwa vipi wakati gani na nani? Tukuja kwa upande wa Andre Mchinda, alichaguliwa vipi wakati gani na nani? Na tukikompea bila hata kujaribu kupendelea au kuangalia huku na huku, utaona kwamba aliye na uhalali wa kuitwa mwenyekiti wa Federo Marekani ni Andre Mchinda. Andre Mchinda kwa idadi ya watu waliochagua hawezi akalinganishwe na Mkwala. Mkwala kule walikoenda Arkansas